WaKenya waliadhimisha sikukuu ya Krismasi kwa njia za kipekee, huku wengi wao wakimiminika katika maeneo ya kujivinjari kote nchini, kwenye mabustani, maeneo ya burudani na migahawa kwa ajili ya mankuli na kujistarehesha. Maeneo ya burudani yalikuwepo kwa wingi kwa WaKenya wengi ambao hawakusafiri nje ya jiji, huku badala yake wakiamua kujipumzisha kwa kutembelea maeneo mbalimbali ya kujivinjari.
Mandhari ya kubarizi ya Camp Ndunda Falls, kaunti ya Embu, ilikuwa eneo la kuvutia kwa wakazi wengi wa kaunti hiyo. Mandhari hii inapatikana kwenye msitu wa Njukiri karibu na Mlima Kenya. Shughuli zilikuwa tele za kujivinjari katika eneo hili, kama vile mchezo huu wa bembea ya aina hii ambayo inakupa fursa ya kukabili changamoto za hisia za uoga. Wote wadogo kwa wakubwa walijivinjari kadri ya wanavyofahamu.
Tumekuja Camp Ndunda kusherekea kidogo kidogo sherehe za Christmas hapa na pale, kuleta watoto wajivijali.
I come here to enjoy Christmas.
Ziara za wakazi katika mandhari hii zikidhihirisha uhalisi wa kukuza utalii wa humu nchini.
I've really enjoyed the activities around here. I think it will be an example to Kenyans. We should promote our own country.
And I'm surprised that we have got very nice camps here, which are actually not known to most of the people.
Jijini Nairobi, bustani ya Gravity pia ilikuwa na mbwembwe zake, kukiwa na umati wa waliofika hapa kujivinjari. Hapa maandalizi yote yalifanyika pala pamoja, chakula na mapochopocho yakipatikana kwa wingi.
Na hii Christmas ya this time iko poa kushinda ya last time.
Tumekuwa tumezoea sana ati Christmas lazima twende.